Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300.
Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwamba mmeitikia wito wa kuja baada ya kuwaita kwamba nina jambo la msingi sana ambalo napaswa kuliweka bayana. Kama ambavyo mmesikia, Qnet ilipata kuwa kwenye headlines ya vyombo vya habari baada ya mkuu wa wilaya ya Hai kukamata baadhi ya wawakilishi wa kampuni hiyo kwa makosa mbalimbali ikiwemo kutapeli wananchi fedha zao. Sasa leo nimewaita kwa sababu mimi binafsi Moses Ngereza ni mhanga wa biashara hii inayoitwa Qnet, na ikiwemo mimi, ndugu zangu, jamaa, marafiki zangu. Sasa nimekusudia kwenda hii mahakamani kesho, na ndiyo sababu ambayo nimeweza kuwaitia hapa. Qnet imeshtakiwa na takribani nchi zaidi ya 20 duniani kwa makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Ilifungiwa Rwanda kwa sababu ya makosa haya haya. Nchi ya Sri Lanka ilipata hasara ya dola milioni 15 kwa sababu ya ukwepaji kodi wa kampuni hii. Nchi ya Iran ilipata hasara ya dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1.2 ya fedha za Kitanzania. Ninaamua kwenda mahakamani kwa sababu nimepokea message nyingi sana, ukiachana na ndugu zangu na jamaa zangu ambao wametapeliwa katika biashara hii, nimepokea message nyingi sana ya Watanzania wakiwepo walimu, wafanyakazi wanaogugumia kwa maumivu makali kwa madhila waliofanyiwa na kampuni hii. Na hii imetokea baada ya hili swala kuibuka Hai juzi, ndio watu wamefunguka akili na kujua kwamba kuna utapeli mkubwa unaofanywa na biashara hii. Kesho ninakwenda mahakamani kwa hati ya dharura kuiomba Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mambo mawili yafuatayo. Moja, kuomba kusitisha shughuli zote za Qnet katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, ninakwenda kuiomba Mahakama ya Tanzania kuwaita wawakilishi wa Qnet waje waieleze mahakama tukufu mambo yafuatayo, kwamba fedha walizokusanya kutoka kwa Watanzania, wafanyakazi na walimu wanyonge, wamezipeleka wapi? Namba mbili, kuja kujibu kuhusu uhalali wa kuwepo kwa shughuli za Qnet Tanzania, kwa maana wamesajiliwa wapi? Kwa sababu nimesikia mkuu wa wilaya ya Hai akiongea na mkurugenzi wa BRELA na akajibu kwamba Qnet haijasajiliwa popote. Kwa hiyo waje waiambie mahakama wao wamesajiliwa wapi, lakini waje pia waieleze mahakama kwamba watarudishaje fedha za Watanzania wanyonge ambazo wamezikusanya, watawarudishia kwa namna gani? Hatutakubali waje watu wakusanye fedha zaidi ya trilioni 8 wazipeleke nje kwa njia ya fedha za mtandao ambazo BOT haiwezi kucontrol. Wanapeleka wale wale wanaotukana kila siku wanufaishe wao, alafu wanarudi wanaanza kusema vyuma vimekaza, wanarudi wanaanza kusema dola imepotea. Hatutakubali, we will not accept that. Yaani rais atafute fedha za kujenga Stiegler's, alafu wao waje watu wachache wazikusanye fedha za wafanyakazi, walimu, madaktari, wafanyabiashara, wazipeleke nje zaidi ya trilioni 8, alafu warudi waanze kusema vyuma vimekaza, wakati fedha hizi ziko kwa wale wale watesi wetu wa kila siku. Hatutakubali. Mheshimiwa Rais apambane usiku na mchana na serikali yake kutafuta fedha za kuleta maendeleo, kutafuta fedha za Stiegler's, alafu wanatokea Watanzania wachache wanazikusanya hizi fedha kutoka kwa walimu, kutoka kwa madaktari, kutoka kwa wafanyabiashara, alafu wanazipeleka kwa nje kule. Tutasimama mahakamani, jumba la haki liamue hatma kati ya Qnet na dhuluma wanaofanyiwa Watanzania, hatma ya Qnet na ukusanyaji wa corporate tax ya nchi yetu na ukusanyaji wa VAT wa nchi yetu.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.